Somo letu la leo, andika kwenye diary yako hapo, mwanamke na utakatifu. Fungua nami waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 na ule mstari wa kwanza hadi wa 5.
Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wapo wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Narudia kipengele hiki. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Hilo ndio neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa maandiko jinsi yanavyotueleza ya kwamba wanawake kujipamba kwetu kusiwe kwa nje, kuvalia mavazi mazuri, kupendeza, kusuka nywele. Hapana, Mungu hajasema hivyo. Mungu akasema hata kama ukijipamba, lakini kujipamba kwako kuwe kwa ndani, yani ndani ya moyo wako. Kwa sababu ukijipamba nje wakati ndani ni mchafu, inafaa nini? Haifai kitu. Unatakiwa ujipambe mapambo yako ya nje, lakini hata moyo wako uwe msafi. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba hata wale wanawake watakatifu wa zamani walijipamba wakajiweka vizuri, lakini walikuwa watakatifu, hawakuwa na uovu ndani yao. Kwa sababu sasa hivi wanawake tunaweza tukajipamba nje, lakini ndani kuna uovu, ndani kuna uharibifu. Unaweza ukamwona mtu kapendeza, kavalia, yani yuko vizuri, lakini ndani yake kama ungefunuliwa ukaona ubaya wake. Paulo alikuwa anawaelezea watu wa Poto na Galatia. Alivyokuwa anawaelezea sio wale tu, yani kwa sasa ni sisi wenyewe. Kwa mama wenzangu, ninawaomba ya kwamba mnapojipamba mwangalie mioyo yenu. Kujipamba kwenu kusiwe kwa nje, kuwe ni kwa ndani. Unasema nimependeza, lakini kumbe moyo wako umejaa uharibifu. Wanawake wa sasa tumetawaliwa na hii dunia ya mitandao. Wala hauwezi kujua kwamba umebeba uharibifu ndani yako. Mama, baada ya kwamba ukae usome hata ili somo ya kwamba nijipambe vipi na ndani yangu niweje, unaangalia tu mitandaoni, leo umevaaje, huyu kapendezaje, kashonaje, na wewe ukashone, lakini uko ndani umebeba uchafu, umebeba uharibifu. Ninawasihi mama wa HVC, tusiwe hivyo, tukawe ni mfano ili tuweze kuwaokoa mataifa waje hapa kulitia jina la Bwana, tukiwa watakatifu. Pasipo utakatifu huwezi kumkomboa mtu, kumtoa nje, kumleta hapa kuliadhimisha jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huu ulikuwa ni utangulizi. Nataka nikaonyeshe wanawake ambao kwenye Biblia walikuwa ni watakatifu. Japokuwa haijaandikwa kwamba walikuwa ni watakatifu, lakini Biblia inavyoelezea walikuwa ni watakatifu. Ndio maana waliweza kumwendea Mungu na kupeleka mizigo yao. Hauwezi ukamwendea Mungu kupeleka mizigo yako ukiwa ni mchafu, ukiwa sio mtakatifu. Wanawake tuwe watakatifu, kwa sababu sisi ndio tumebeba mizigo ya familia, ya dunia nzima. Ukitaka kuharibu dunia, anza na mwanamke. Lakini Mungu apande kitu chema kwetu ili tukaibadilishe dunia imrudie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Natumai mmeelewa vizuri. Basi msielewe tu alafu mkayaacha hapa, muondoke nao yakaweni maisha yenu ya huko nje. Fungua nami Samueli wa kwanza sura ya 25 na ule mstari wa 3.
Jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanaume alikuwa hana adabu, tena muovu katika matendo yake, naye alikuwa na mali ya kerubi.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma hii story ya Abigaili. Abigaili alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa ameolewa na mume wake. Na mume wake, maandiko yanaeleza hapa, alikuwa na mali. Sio kwamba alikuwa ni maskini, alikuwa ni mali. Alikuwa na kondoo 3,000, alikuwa na kila kitu, maana yake alikuwa nacho yule mwanaume, alikuwa ni tajiri. Umeona? Sasa katika utajiri wake huo wote, yule mwanamume hakuwa mtakatifu kabisa. Matendo yake yalikuwa ni mabaya. Lakini huyu Abigail alikuwa ni mtakatifu. Na ndo maana aliweza kwenda kwa nani? Kwa Mungu kumlilia ili mume wake uharibifu ule usimtokee ambaye ulikusudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na nitasoma kidogo. Na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigail, na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, nzuri wa uso. Umeona hapo eh? Huyu mwanamke alikuwa na akili njema. Njema kabisa. Hauwezi kuwa na akili njema kama sio mtakatifu. Lazima uwe mtakatifu ndio uwe na akili njema. Hivi unawezaje kuwa na akili njema alafu wewe ni mwovu? Haiwezekani. Lazima uwe mtakatifu ndio uwe na akili njema. Na ukiwa na akili njema, hata kama sura yako ni mbaya, Mwenyezi Mungu atakung'arisha, uso wako utang'aa.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mbali yule mwanamume alikuwa hana adabu. Umeona sasa maandiko alivyoeleza. Yule mwanamume na mali zake zote hakuwa na adabu kabisa. Hasa kwa jinsi alivyokuwa hana adabu, inawezekana alikuwa anamkwaza yule mama kumuondoa kwenye utakatifu. Lakini jinsi mama alijua utakatifu una thamani gani, hakukubali kuondolewa. Aliendelea kusimama na Mungu na kushikilia utakatifu. Hata sisi leo hapa wapo watu ambao wanakwazwa na waume zao, ni warevi, hawaeleweki. Anaona ya kwamba mume wangu jinsi hivi alivyo, mimi mwenyewe siwezi kuendelea kwa mtakatifu, na mimi nitafanya vyovyote vile, halafu tutakutana.
Amen.
Haipo hivyo. Haipo hivyo wa mama.
Amen. Amen.
Tunatakiwa tumuige huyu mwanamke, japokuwa huyo mume wake halikuwa hafai kitu.
Amen.
Hivi ushaona kuna mtu hafai kitu? Maana mtu akiwa hafai kitu hafai kwa chochote.
Amen.
Lakini huyo mama alisimama na Mungu, hakutaka kushindana na huyo mwanaume. Kwa sababu wamama wa sasa hivi tunataka kushindana na wanaume.
Sema tupone.
Yaani amena, ukimuona mume wako kafanya kitu fulani na wewe unataka ufanywe, hapana, usifanye hivyo.
Amen.
Hasa wamama wa HVC, kwa sababu tunalisikia somo kila itwapo leo.
Amen.
Ukifanya ni kwa mapenzi yako, lakini si mafundisho ya mahali hapa.
Amen.
Matendo yake yote naye alikuwa na mbali ya Kalebu. Huyu mwanamume ndo alikuwa anaishi huko yani. Umeelewa? Kwa sababu wengine ni wazembe kusoma Biblia, lazima nifafanue ili muelewe kwamba huyu mwanamume mpaka alikuwa anaishi wapi, ili mjue. Bwana Yesu asifiwe. Tutaruka kidogo, tutaenda hiyo hiyo Samueli, lakini mstari wa 23.
Amen. Ninasoma katika jina la Yesu. Ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi, alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifulifuli, akainama mpaka nchi, akamwangukia miguuni pake, akasema, juu yangu. Akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi, na uwe uovu tafadhali. Mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako. Na kusii bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yani Nabali, kwa maana kama ilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye jina lake. Ndiyo Nabali na upumbavu wanao, lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliowatuma.
Amen. Ishia hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke Abigaili, Daudi aliwaambia wale wafanyakazi wake, kwa sababu alikuwa na kondoo ile walikuwa wanakatwa manyoya. Sasa Daudi akaomba kwamba yani wale wafanyakazi wapewe chochote kitu, yani Biblia inavyoelezea. Lakini huyu alikataa, akasema kwani huyu Daudi ni nani? Alikataa yeye. Umeona? Sasa alivyokataa pale anapoongea kwamba unaandaliwa sasa uharibifu uende kwa nani? Kwa huyu mwanamume. Unaandaliwa sasa ni majeshi ikaangamizwe familia yake yote. Hakitabakia kitu Chochote. Lakini katika pale kuongea, kuna mvulana mmoja alikuwa anasikiliza wanavyoongea, akachepuka kidogo hadi kwa Abigaili.
Amen.
Alivyofika akamwelezea kila kitu kitakachofanyika.
Amen.
Abigaili alipoambiwa kulingana na utakatifu wake hakukaa kimya. Lakini mama wa siku hizi unaweza kukaa kimya ukasema shauri yake na hizi mali nitamiliki mwenyewe, acha afe.
Amen. Amen.
Umeona? Lakini Abigaili hakufanya hivyo kwa sababu alikuwa ni utakatifu. Aliwaambia vijana wake waandae vitu vizuri wabebe, yani ili waende wakamuwai Daudi kabla hajafika kwenye familia yake. Umeona? Yani wakamlaki. Umeona? Sasa alipomuona Abigaili Daudi anakuja, yani anakuja, akasema kweli yule ni Daudi anakuja.
Amen.
Yeye akashuka haraka haraka kwenye punda wake, maandiko yanaelezea, akapiga magoti mpaka chini akiomba ule uharibifu kwenye familia yake usifanye nini?
Amen. Usiwe.
Usiingie, kwa sababu yule mwanamme ni mpumbavu toka mwanzo, yani hajaanza leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mwanamke kulingana na utakatifu wake, ile neema aliipata.
Amen.
Pasipo utakatifu, ile neema hata ya kwenda kumlaki Daudi asingeipata. Ni utakatifu tu ndio uliosababisha aende pale, amwangukie miguuni pake, amuombe ili ule uharibifu usije ukatokea kwenye familia yake. Yaani ule mauaji aliyokuwa anaenda, kwa sababu walichukua na mapanga, maana yake kisingesalia chochote.
Amen.
Biblia mnaijua, Daudi alikuwa akienda kufanya kitu alikuwa abakishi kitu.
Amen.
Kwa hata yule mwanamke aliogopa, na ndio maana akaenda kumlaki, akamwambia Bwana wangu, juu yangu mimi usipatikane ubaya wowote kwenye familia yake, kwa sababu hata wale vijana walivyotumwa, yeye Abigaili akuwaona. Kulingana na utakatifu wake angewaona, asingeruhusu hilo litokee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na yule kijana tusiseme kwamba labda alikuwa ni mbea aliyopeleka zile taarifa, hapana. Ni kwa ajili ya utakatifu wake Mungu alimuinua yule kijana amfikishie taarifa nani? Abigaili. Hata wewe leo akitaka kutokea maafa kwenye familia yako, wewe mwanamke ukiwa mtakatifu, mtu yoyote atainuliwa akuletee taarifa njema kule uliko, kama huyu kijana alivyoinuliwa.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini sharti ni moja, uwe mtakatifu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mama, natumaini mnaelewa vizuri mama mahali hapa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na Daudi alipomwambia kwa jinsi ya utakatifu wake ndani, aligaili kufanya ubaya kwa mikono yake mwenyewe, hakufanya. Lakini Mungu kwa sababu ya utakatifu wa yule mwanamke aliona ya kwamba hawezi yule mwanamume kuendelea kumtoa kwenye mpango wake, kwenye utakatifu wake, aliamua kumtoa yeye mwenyewe yule mwanaume. Sio kwamba naongea mimi, ni maandiko. Twende tukao.
Amen.
Soma Samueli hiyo hiyo 38.
Tena ikawa yapata siku 10 baadaye, Bwana alimpiga huyo Nabali hata akafa.
Bwana Yesu asifiwe. Mmeona maandiko yalivyoweka sawa eh?
Amen.
Yaani baada ya Daudi kusema kwamba ataenda kumwangamiza yule Nabali, lakini Mungu mwenyewe aliamua kumwangamiza yule Nabali. Lakini nakusihi mama mahali hapa, ukiwa mtakatifu, kitu chochote ambacho kiko mbele yako kitaangamia. Hakiwezi kukaa kwa sababu ya utakatifu wake. Wa utakatifu wako, chochote kile kilichosimama mbele yako kinaanguka kwa sababu ya utakatifu wako.
Amen.
Usizani ya kwamba usipokuwa mtakatifu ukawa ni mtu ambaye haueleweki, vitu vitaondoka kwako. Si rahisi. Lazima ueleweke na Mungu akuelewe ili akuondolee magumu yako. Ili mama lilikuwa ni teso lake, japokuwa alikuwa ni mume wake, lakini lilikuwa ni teso la moyo wake, na Mungu akaamua kumuondoa mwenyewe pasipo kuondolewa na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasihi mama mahali hapa, tuwe watakatifu, tuepukane na majungu, tuepukane na chochote kile ambacho kinaondoa utakatifu, ili tuweze kuwa watakatifu.
Amen. Amen.
Kwa bahati nzuri, sio mbaya, baba yetu anatufundisha utakatifu kila itwapo leo. Ila mimi namshukuru Mungu kwa sababu ni mama wengi wamebadilika.
Amen.
Hatukuwa hivi, kwani uongo?
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kumwangalia mwanamke mwingine. Hakuwa huyo tu, na kuna mwingine alikuwepo mtakatifu. Japo kwa Biblia ilikuwa kama alikuwa mtakatifu, lakini matendo ya mtu kabla hujaambiwa kwamba ni mtakatifu, unajua kwamba huyu ni mtakatifu.
Yes. Ndio.
Kwani mtu mtakatifu lazima uambiwe?
Hapana.
Mtu muovu lazima uambiwe kwamba ni muovu?
Hapana.
Uovu unaonekana tu, hata ukiona naye macho kwa macho hivi pa, unajua huyu ana uharibifu ndani. Na hasa ukiwa na Roho wa Bwana utakatifu, unaoneshwa kabla.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Twende Samueli wa kwanza sura ya kwanza hadi mstari wa 4.
Amina. Ninasoma kwa jina la Yesu. Samueli wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Palikuwa na mtu mmoja Rama, Msufi wa nchi ya milima ya Efraim. Jina lake akiitwa Elkana mwana wa Yerohamu, mwana wa Eruhi, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, Mwefraimu.
Samahani, soma mstari wa 4.
Amina. Nasoma mstari wa 4. Hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Hana. Hana alikuwa ni mwanamke ambaye Mungu mwenyewe ndo alimfunga tumbo lake la uzazi. Alikuwa azai, lakini alikuwa na mke mwenzie, yani mke mwingine alikuwa naye, alikuwa na mke mwenzie pale. Lakini yule mke mwenzie alikuwa na maneno machafu sana juu yake, kwa sababu yeye Bwana alimfunga tumbo lake. Lakini kutokana na kufungwa tumbo lake hazai, yule mwanamke hakumjibu kitu, kwa sababu alikuwa ni mtakatifu. Angemjibu angeuondoa utakatifu wake.
Amen.
Hakuweza kumjibu kitu. Lakini mume wake alimpenda, hata kama hana mtoto, lakini alimpenda. Na ndio maana alipofikia mahali ya kwenda kutoa sadaka alimpa zaidi. Mtu kama hakupendi hawezi akakupa zaidi. Atakupa tu, chukua usichukue utajua wewe. Lakini alimpenda, akampa zaidi. Alipompa zaidi, inawezekana huyo mwanamke hakupenda hata kupewa kwake zaidi, lakini yeye alikuwa anaumia ndani ya moyo wake. Kwa nini yeye hajapata mtoto? Alikuwa anaumia sana. Maneno mabaya alikuwa akitoka kwa mwanamke mwenzie akimtupia, lakini hakuweza kumjibu. Lakini kwa hali ya sasa hivi, mtu unakuwa na mke mwenzio alafu anakuambia maneno machafu na wewe una kinywa. Kwa wanawake wa sasa hivi tunaweza tukajibu, yani mkaanza kushindana. Lakini huyu Hana, kulingana na utakatifu wake, yule mama hakuweza kumjibu.
Amen.
Alimwacha kwa sababu alijua ya kwamba kulingana na utakatifu wake Mungu atampa mtoto kwa wakati ulioamriwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama wewe mama uko mahali hapa, ona huyu Hana jinsi alivyokuwa mnyenyekevu. Yamkini kazini wanakubeza, kwa nini wewe leo upandishi cheo, kila siku uko pale pale? Lakini usiwajibu kitu. Jua kwamba nitapata kwa wakati ulioamriwa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na ndio maana Hana alitulia, akajua kwamba atapata kwa wakati ulioamriwa, na kulingana na utakatifu wake aliweza kutulia, ule mwanamke hakumjibu kitu. Pasipo utakatifu asingeweza.
Amen.
Kumbuka, ukiuondoa utakatifu hata Hana asingeweza kumlilia Mungu, kwa sababu ukiwa mchafu ni hakika Mungu hakujui, hakutambui. Mpaka ujitakase uwe msafi, Mungu anaweza hakujua.
Amen.
Ukiwa mchafu Mungu hakujui.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mahali hapa tuendelee kujitakasa kama Yohana alivyokuwa, tuendelee kuwa hivyo ili kusudi tuweze kumuona Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Soma hiyo Yohana, hiyo nasoma hiyo Samueli mstari wa 10
Amina. Nasoma katika jina la Yesu. Samueli wa kwanza mstari wa 10 hadi wa 11.
hadi wa 11.
Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamuomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake.
Huyu Hana kulingana na utakatifu wake Aliweza kwenda kumlilia Mungu ya kwamba ampe mtoto. Akishampa ule mtoto atampa Mungu, na wala wembe kichwani mwake hautapita kamwe. Kwa ajili ya utakatifu wake alipata ile nafasi ya kwenda kumlilia Mungu, kwa sababu asingeweza kwenda kumlilia Mungu akiwa sio mtakatifu. Alimlilia Mungu Hana, na Hana alimsikia kilio chake kutokana na utakatifu wake. Mungu akamsikia. Alipomsikia alimjibu na akampa mtoto mwanamume. Biblia inaeleza, ukisoma, siwezi kuisoma yote, lakini ukienda kuisoma hii Samueli inakuelezea vizuri jinsi alivyopewa yule mtoto na alivyoenda kumkabidhi madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe leo, ingawa hata kama ukiwa na mtoto, Mungu unaweza ukamlilia kwa chochote kile ambacho unaona kwamba hakijakawa sawa, na Mungu akakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikusaidia, na ni nzuri zaidi kama ukimlilia Mungu ukaweka nadhiri. Ukiweka nadhiri, Mungu huwa anaiangalia nadhiri ili aweze kuitimiliza. Akishaitimiliza mambo yote yanakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa wanawake wa mahali hapa, kwanza tuwe waombaji ili tuweze kuwa watakatifu.
Amen.
Usipokuwa muombaji hauwezi kuwa mtakatifu, kwa sababu utakatifu utaupata wapi? Usipokuwa muombaji huwezi kuwa mtakatifu. Usiposoma neno huwezi kujua kwamba kuna wanawake watakatifu na natakiwa niwe mtakatifu. Huwezi kujua hilo. Kwa wanawake wa HVC, tusipende kuwa nyuma swala maombi. Tuwe waombaji ili Mungu aweze kutujibu sawa sawa na Hana alivyojibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa na Abigaili alivyojibiwa, kwa sababu walijibiwa kutokana na utakatifu wao. Mwanamke wa mahali hapa, usilale na usiache utakatifu, uwe mtakatifu mwanzo hadi mwisho. Ndipo hapo utakapopata kibali mbele za Mungu. Bila utakatifu hautopata kibali mbele za Mungu, kwa sababu Mungu anawataka watakatifu, kwa sababu yeye ni Mungu mtakatifu. Mungu sio mchafu, asikudanganye mtu, haiwezekani hata siku moja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wanawake wa mahali hapa, nilikuwa napenda kama tukiwa mfano.
Amen.
Tukiwa mfano kwa mataifa, ili kusudi anapokuona mtu, kwa nini huyu nimemtendea ubaya kiasi hiki na hajafanya chochote, kiukweli anajiuliza anatokea wapi? Anasema huyu anatokea HVC kwa mchungaji Emmanuel Myamba. Bwana Yesu asifiwe. Kama jinsi tunavyokuwa waanzilishi mambo mazuri ambayo watu wengine wanaiga kutoka kwetu, ndivyo hivyo tukae waanzilishi wa utakatifu.
Amen.
Watu wengine yamkini wasielewe. Nasema hivyo kwa nini waanzilishi? Kwa sababu sisi baba yetu hapa katuletea mfumo wa sherehe. Lakini kipindi hakukuwepo na kanisa hapa, yani mfumo wa sherehe katika makanisa mengine hakukuwepo. Lakini baada ya kujua kama kuna sherehe, watu wote wakaona hii ni njema, na wao wanakuwa na sherehe. Kama jinsi tulivyoanzilisha mambo mazuri, basi na utakatifu uanzie mahali hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu wanawake ni jeshi kubwa, tukianzilisha kitu hakiwezi kufa.
Amen. Amen.
Ukianzilisha utakatifu mwanamke, hauwezi kufa utakatifu wako.
Amen.
Unaweza ukawa ni mtakatifu kwa jamii, mtakatifu kwa kanisa. Yaani wewe muda wote ni mtakatifu, unaingia mbele za Mungu kuwaombea wamama, kuombea kanisa, kuombea mchungaji, ukiwa mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu ni lazima uwe mtakatifu kutoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sio mavazi yanayomsababisha mtu awe mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni utakatifu kutoka ndani ya moyo wako. Wamama, tusafishe mioyo yetu iwe safi, tuweze kuzungumza na Mungu, kwa sababu tusipokuwa watakatifu hatuwezi kuzungumza na Mungu. Kwa hiyo mwanamke unatakiwa uwe mtakatifu ili kusudi tuweze kubeba mzigo wa dunia nzima, maana hili sio janga Tanzania.
Amen.
Ni dunia nzima.
Amen.
Ukitembea huko namkuta mwanamume kabeba kipochi cha mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu sisi wamama tumekaa kimya. Kwa sababu sisi wamama tunataka tuwe na utakatifu ili tuweze kubeba mizigo ya watoto wetu. Wale watoto sio kwamba walipita katika matumbo gani, ni ya mama ndio walipita wale watoto.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wamama wa HVC tukawe mfano. Tukawe mfano kwa mataifa, tuwe mfano kwa kanisa. Kwanza utakatifu tuanze sisi wenyewe kwa wenyewe.
Amen.
Ukimwona mwenzako kakosea, usiende kumsema nje.
Amen.
Mwambie ili aelewe. Ndiyo utakatifu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusemeshane kwa lugha nzuri ili kusudi tuendelee kutunza ule utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa kina Hana, kina Abigaili walikuwa wako vizuri kabisa, na ndio maana waliweza kuyapeleka mambo yao kimungu, kwa sababu hawakufanya kimwili, walifanya kimungu kulingana na utakatifu wao. Na ndio maana Mungu aliwasikia, akawajibu maombi yao. Hata sisi hatujachelewa bado, tujitakase, tuwe safi ili tuweze kwenda mbele za Mungu na kusema haja ya moyo wetu tukiwa watakatifu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Tunasoma Waebrania 12 mstari wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Bwana Yesu asifiwe. Mmeona Waebrania hapa ilipoelezea. Panda hapa, imba bendi, alafu na majungu majungu na utakatifu utabaki.
Amen.
Watakatifu wote wataenda. Halafu tutajishangaa. Kwanza niulize kitu, ina maana gani ikifika saa 8 na kipochi unaondoka kanisani, halafu sio mtakatifu, unawaacha wanawake wengine wanauza ubanda huko, alafu naenda kanisani, kumbe sio mtakatifu. Hey, na wao wanakuona kwamba huyu ni mtakatifu. Hasa siku ya unyakuo ikifika, ukibakishwa, wale wanawake waliokuwa wanakuona ukienda kanisani kila siku, utawaambia nini?
Yes. Ndio. Watatushangaa.
Watakushangaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakushangaa sana, kwa sababu wewe kila siku kanisani unapanga viti wewe, kumbe hapo unapanga lakini kwa kujionyesha tu, una utakatifu ndani. Unakuja kanisani kwa kujionyesha tu, mama fulani hayupo kaenda kanisani, ndani ni mchafu. Uongee na jirani yako, usalimie naye, ukifika kanisani ndo kwanza, kumbe alikuwa kapendeza yule, hata hakunoga. Huo ni utakatifu?
Hapana.
Huo sio utakatifu. Utakatifu lazima utafuta kuwa na amani na watu wote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi na mguu mbovu, haijalishi anatembea vizuri, wewe tafuta kuwa na amani naye tu basi.
Ndio. Ehe. Kabisa, kabisa.
Yaani kiufupi, yani linda roho yako ili kusudi mbinguni ufike. Yaani wewe ogopa. Umeona?
Amen.
Ogopa sana. Ukimwona mtu yani kama vile anataka kutoka kwenye utakatifu, ondoka. Bahati nzuri tulifundishwa mwanzoni sana. Ukisikia kitu kinazungumziwa sio kizuri, baba alitufundisha ondoka mapema mapema.
Amen.
Na ukiwa mtakatifu na roho wa Bwana ndani, unaambiwa tu ondoka.
Amen. Ndio.
Ya kwanza hiyo, unazuia, unatulia.
Yes. Ndio.
Ondoka, unazuia.
Yes.
Ukiendelea kuzuia usiondoke pale, yamkini unaondoka kizunguzungu pale pale. Kwa sababu Mungu huwaga hapendi kuaibishwa.
Ndio.
Utaaibika wewe kwa sababu sio mtakatifu.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mama wa mahali hapa, kwa sababu leo ni sherehe yetu, ninawaomba tutafute kuwa na amani na watu wote. Na hili somo leo ni sherehe ya mama, lakini hata wanaume linawahusu pia.
Amen.
Na yeye mwanaume sio kwamba ndio uwe mchafu, unatakiwa na wewe uwe mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa uwe mtakatifu ili kusudi uweze kubeba mzigo wa familia yako. Japokuwa sisi wanawake Mungu katupa dhamana ambayo ni nzito. Unaweza ukaenda mbele za Mungu ukapiga magoti, Mungu akakujibu. Yaani naweza nikasema kama Mungu kaachilia kitu kwetu yani. Mungu asipokujibu basi wewe ulienda tu ukiwa mchafu, lakini Mungu anajibu sana. Anajibu sana. Nasema hivyo kwa sababu gani? Mimi sikuwa hivi. Mimi sikuwa hivi kabisa. Mimi mwenyewe najiona sikuwa hivi. Kwa jinsi nilivyokuwa leo nisingekuwepo mahali hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambao wananijua wananifahamu, na yamkini leo wakashangaa, lakini wape siri moja, ni utakatifu. Na utakatifu unakujaje?
Ndio. Ndio.
Ukimsikiliza mchungaji, kwa sababu anafundishwa kila itapo leo.
Ndio. Hey, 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 yes. Leo.
Ukigoma kuwa mtakatifu ni wewe.
Amen.
Ukigoma kuwa mtakatifu ni wewe mama.
Ukigoma, ukiendelea kubaki na majungu yako na hasira zako, na kuhakikishia ya kwamba mbingu utaisikia kama taarifa ya habari.
Amen. Amen.
Ninawaambia leo mama, lazima tuwe watakatifu, tutafute kuwa na amani na kila mtu, tusiwe waharibifu, tuwe watakatifu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wamama wa HBC, mkawe ni mfano, mkawe ni mfano.
Amen.
Huwezi amini, sisi tunaokaa Mbutu hapa, ukipita yani kwamba huyu ni mtoto wa Pastor Myamba, wanatulia, waga waongei kitu, anatulia, kwa sababu hata nikigeuka kumwangalia hajibu neno, hajibu neno, kwa sababu angalia yangu si ya kibinadamu, si ya kibinadamu.
Amen. Amen.
Mimi naishi na mwanamume asiyeokoka, lakini ananifahamu vizuri sana ya kwamba mimi sipingwi kwa jambo la Mungu, sipingwi, hanizuii. Alikuwa ananizuia kuja mkesha, lakini nikamwambia pana, mimi nitaenda, na kama ni ndoa Mungu kapanga iwepo, itakuwepo, lakini Mungu wangu nitamtumikia, kwa sababu yeye ajui aliponitoa. Maumivu unayajua wewe. Ukimsikiliza mwanadamu akwambia kwamba usiwe mtakatifu, uendelee kuwa ni muovu, kwani ni nani anayeumia? Si wewe mwenyewe. Chagua fungu lililo jema, usiende kwenye moto tukakuona unaangamia kwa sababu ya kiburi chako. Neno linafundishwa mahali hapa lisilogoshiwa. Ninawahakikishia mimi hapa nilipo hakuna mchungaji anaweza kunifundisha nikaelewa, hata siku moja, hata siku moja. Siongei kama najigamba, ndio ukweli. Sikuwahi kuokoka, nimekuja kuokokea mahali hapa, na neno nikalijua, nikafundishwa, lisilogoshiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni dada yangu yule, baba yetu kaja, yeye mwenyewe kakubali, wanangu mko vizuri, wanangu mko vizuri, endeleeni kumshika huyo Mungu, msije mkamwacha. Na sisi tulitokea katika familia ya kiganga. Unaona ni kazi rahisi hiyo? Unaona ni kazi rahisi hiyo? Ni kazi ngumu, lakini Mungu hajawahi kushindwa kufanya. Ukikubali kuwa mtakatifu, ukimsikiliza Baba, ukawa mtii, unaweza kuwa mtakatifu na mambo yako yote yakakwendea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natumaini mama mmeelewa. Mmeelewa vizuri sana. Mtakuwa ni barua njema. Mtakuwa ni watakatifu sana. Kuanzia leo nikimsikia mama ana majungu, kwa sababu niko mahali hapa, nitakuuliza lile somo likuwepo au haukuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natumaini ni wachache, lakini kwa kiasi kidogo tu ambao wanaweza kagoma kuwa watakatifu, lakini kiasi kikubwa Baba kazi ameifanya, haikuwa nyepesi. Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahi sana kwamba mama mmeshangilia mahali hapa vizuri na mko salama. Ninashukuru sana. Nashukuruni sana. Somo la leo usiliache liende bure wala usipuzie. Bwana Yesu hawabariki sana. Nyanyuka juu, shika sadaka yako.
Amen. Piga kelele.